Kwanza najitambulisha kwa majina. Mimi naitwa Askofu Mstaafu Lawi Simeon Ambonya. Kwanza napenda kutoa shukrani kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 na serikali wake. Tunamwombea Mungu apate afya njema na neema, kazi endelee. Kazi ya mama inapoendelea, nasi tunamuomba Mungu tuwe na amani na upendo. Pili, natoa shukurani kwa viongozi wa Kenya waliotuletea dhehebu Tanzania bila uchoyo kuanzia mwaka 1938 kuingia Tanzania. Maendeleo ya dhehebu. Kuanzia mwaka huo nchini Tanzania mapato ya dhehebu ni kama yafuatayo. Namba 1 ni zaka. Namba 2 ni fungu la 10. Namba 3 ni semina. Namba 4 ni makusanyo ya makambi. Kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 hadi tarehe 30 mwezi wa 5 kila mwaka. Na hizo mapato zote zinapelekwa Kenya zote bila asilimia yote kubaki Tanzania. Mpaka leo hii bado inaendelea. Na ndiyo maana mpaka muda huu, mpaka leo hii na muda huo, Tanzania naye ina wanaofaa wapate msaada kupitia dhehebu hii. Hata serikali yetu hawezi kupata msaada yeyote kupitia dhehebu hii. Ndiyo maana mimi kama kiongozi wa 4 chini ya dhehebu hii Tanzania nilianza kufikiria na nikaona hasara tulionayo Tanzania. Make kule Kenya kulingana na mapato ya dhehebu hii wana mashule hadi chuo, na wanaoishi kwenye mazingira magumu wanapata msaada kupitia dhehebu hii. Kufika tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2016 nilifikiria mpaka nikafika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya Rorya kusudi serikali yetu ipokee dhehebu na kutimiza usajili wake kisheria wa Roho Ruwe Holy Ghost Church Tanzania ijulikane Tanzania. Dhehebu inayotumia nembo ya ST na bendera yenye rangi tatu kama yafuatayo. Juu ni rangi nyeusi, kati rangi nyeupe, chini rangi nyekundu. Imesajiliwa rasmi kisheria. Kwa hiyo ofisi ambayo ina mamlaka kutoa kibali ya kongamano yeyote ni ofisi ya Roho Ruwe Holy Ghost Church Tanzania. Mgeni yeyote atakayetoka nchi jirani Kenya kihuduma ya dhehebu atapokelewa na ofisi kuu la Roho Ruwe Holy Ghost Church Tanzania. Hawi kiongozi ndani ya Tanzania ambaye ni mkaji wa Tanzania asifanye kongamano yoyote bila kibali ya ofisi ya Roho Ruwe Tanzania. Mwaka huu tuna makusanyo ya makambi kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 hadi tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2024. Na mpaka sasa kuna viongozi ambao wameshaanza kufanya hizo maombi na kukusanya hizo hela, na hizo makusanyo zote zinapelekwa Kenya. Sasa ofisi ya Roho Ruwe Holy Ghost Church Tanzania inawatangazia wenzetu wanaotumia nembo ya ST na bendera iliyotajwa hapo juu kwamba imeshasajiliwa kisheria ya serikali, ambayo sasa hivi serikali ya Tanzania ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan inategemea mapato kutoka kwenye dhehebu hilo Roho Ruwe Holy Ghost Church Tanzania ambayo imesajiliwa rasmi kisheria. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna vituo ambayo wameanza makambi ya makusanyo wa mapato ya dhehebu kutumia hiyo nembo na bendera.
Vituo hizo ni kama yafuatayo. Kituo cha kwanza ni Nyambogo Kamageta. Kituo cha pili Mererani Manyara. Kituo cha tatu ni hapo hapo kituo Nyambogo Kamageta. Kituo cha nne ni kituo cha Karukekere Bunda, jimbo la Kibara. Kwa hiyo ofisi ya Roho Rue Holy Ghost Church inasimamisha hizo vituo zote yasiendelee na shughuli zao kusudi mapato zote yanayokusanywa Tanzania chini ya dhehebu na nembo na bendera iliyotajwa juu inategemewa na serikali ilipe mapato yake. Kwa hiyo ofisi kuu ya Roho Rue imesimamisha hizo shughuli zote isiendelee. Tunaomba serikali ya Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu hawe na taarifa kwamba kuna viongozi wanaotoa uchumi Tanzania kupeleka nchi ya nje wakijitangaza kwamba Tanzania liko chini ya nchi nyingine kama branch nchi Kenya. Kwa hiyo tunaomba ofisi ya serikali kuanzia serikali ya kijiji, kata, wilaya mpaka makao serikali ya juu wawe na taarifa na kusimamisha uongozi wanaokusanya hela bila kibali yeyote iliyosajiliwa. Kama sisi tumefanya usajili mpaka sasa hivi serikali inatutegemea tena, wanatudai mapato na makusanyo zote zinaenda Kenya. Ofisi ya Roho Rue inauliza kwamba mapato tutayapata wapi na dhehebu ndio tunayategemea. Hiyo ndio miza utangazaji wangu. Hiyo tangazo imetolewa chini ya viongozi kama wafuatao: Askofu Mkuu mstaafu Lawi Simeon Ambonya, Kaimu Ernest Songora, Padri Ernest Amolo, Katibu Mkuu wa ofisi wa Roho Rue Faustus Chika.
Naitwa Ernest Songora Joseph Kumba kutoka Maburi, wilaya Serengeti. Tumeshukuru sana kwa kutangaza neno letu mbele ya serikali. Tunashukuru sana serikali yetu, kwanza wametupongeza kwa hali ya kurejista yetu Tanzania. Haja yetu kubwa sana, hatuna mapato Tanzania, hatuna maendeleo Tanzania, makao makuu na ofisi hatuna. Bado tuna ofisi Kenya, Kisumu, Manyatta mpaka Rue. Sisi Tanzania hatuna ofisi, hela inaenda Kenya. Naomba serikali yetu wa Tanzania watusaidie tupate mapato. Tumeshachukua registration, tumeshachukua tumefungua account TRA, tili namba tunayo, register tunayo, mpaka namba ya muhuri wa serikali tunayo kwenye katiba. Sasa hivi tunalia sana serikali watusaidie kuanzia taifani, kanda ya ziwa mpaka mkoani, wilaya hadi serikali ya mitaa. Tunaomba, hatuna lolote linalofanya hapa Tanzania kwa sababu tukifanya pesa wanapeleka Kenya. Ndio maana tunalilia wenzetu wote wapate mapato Tanzania. Tuna katiba ya serikali ambayo imewekwa muhuri. Ikipatikana katiba yoyote haina mihuri, wakamatwe, walete ofisi Tanzania. Wakati wanafanya makambi waripoti ofisi ya Tanzania, ndio wachukue kibali waende wafanye yoyote au kikao, vikundi au makambi, itakuwa vizuri. Sisi lengo letu tunataka tusali pamoja na wana wa Tanzania wote, lakini tukifanya haya wanasema sisi ni wabaya. Tufanye njia gani? Tunaomba serikali mitaa atusaidie, serikali mkoa, serikali wilaya atusaidie.
Asante. Kwa majina naitwa Neema Arua. Mimi ni mwalimu mkuu wa Roho Rue Holy Ghost Church, kanisa la Nyasoro. Na kero letu ni kwamba dhehebu letu la Roho Rue tumeisajili kabisa halali, na tunashangaa Watanzania wengi wamekataa kuungana na sisi. Kwa hiyo bado wenyewe wanakusanya makusanyo na mapato wanapeleka Kenya. Sisi hapa tunalia sababu sisi tuna wajane, tuna yatima, tuna watu mbalimbali ambao wanahitaji msaada, lakini tuko maskini kwa kweli, hatuna chochote cha kuwapa. Lakini tukienda nchini Kenya kwenye dhehebu letu hili kuna shule, kuna mahospitali, kuna vitu mbalimbali ambayo inatokana na pesa zetu ambazo zinaenda Kenya. Kwa hiyo tunalia serikali ya Tanzania, mtusaidie tuwe na amani na Watanzania wenzetu, tuungane. Hatuna shida nao ya ugomvi, hata kero hatuna.
Jina naitwa Ernest Amolo Isaka, ni kiongozi wa Royal Gospel Church Tanzania. Mimi ni kama pastor wa Tanzania. Shida letu ni kuhusu Royal Gospel Church Tanzania. Kwa wenzetu ambayo tumeshapiga nao sana kazi ya Mungu, tumekaa nao sana mpaka kuna kipindi ambayo tulikuwa tunataka tuwe na ushirikiano wa kujenga Tanzania. Tukiwaita waje tujiungane, wenzetu wanakataa. Wanasema uweze wakamfuata mchungaji Lawi tukae naye sehemu moja. Tukwambia jamani, hapa tulipo tuwezi tukambudu mtu, ila cha kwanza tunataka neno la Mungu iendelee. Hapo sasa mpaka leo wenzetu bado wanakusanya mapato yetu kutoa Kenya na ni kutoa Tanzania wanapeleka Kenya. Tunakuwa na uchungu sana na tunajiulizana sana, kwa nini hawataki tujenge Tanzania? Kulikoni? Ni kitu gani kinachotakiwa ili tufanye ili na sisi pia tuwe kama wa Kenya? Basi wenzetu wasema jamani, tutakuwa na nani maungano, wenda mkitoa Archbishop Lawi kwenye kiti. Tukamwambia hiyo sio solution, nyie mjeni tufanye kinachotakiwa. Mkifika karibu ndio tutajenga hoja ili tutengeneze mambo yetu yaende sawa. Sasa tunaomba Mheshimiwa mama yetu na Samia Suluhu Hassan atusaidie kwa swala hili la.
Hakuna kitu tunachoheshimu katika wilaya na kwa mwongozo wa taifa kiujumla kama dini na namna ambavyo inavyoongozwa, kwa sababu dini inagusa imani na wanaenda viongozi mbalimbali wa dini wanaendelea kuliombea taifa letu, lakini kila kitu kina utaratibu wake. Masuala yote ya dini yamewekwa na utaratibu ambao ni lazima tuusimamie, ni lazima ufatwe. Kwa hiyo, na moja ya taratibu iliyowekwa ni kwamba madhehebu yote ni lazima yasajiliwe. Kwa hiyo hakuna taasisi yoyote ya dini ambayo inapaswa kuendeshwa kinyemela, kuendeshwa kimya kimya. Kwa mujibu wa utaratibu na sheria za nchi yetu, ni lazima taasisi za dini tuzitambue, na namna pekee ya kutambulika ni kusajiliwa. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu katika wilaya yetu ya Rorya, kama kuna taasisi inaendeshwa haijasajiliwa, hii inatoa rai kwanza tunaifuta mara moja, tusiione, lakini mpaka pale ambapo watakapokuja na kufata utaratibu. Kwa hiyo maelekezo nayo yatoa kwa taasisi yoyote ambayo inaendesha shughuli yoyote kimya kimya, hasa za dini, ni marufuku katika wilaya yetu ya Rorya. Wafate utaratibu, zisajiliwe, waje ofisi ya mkuu wa wilaya na taratibu nyingine zitafuatwa, na tutawachukulia hatua kali wote ambao wanaendesha shughuli zao kwa kimya kimya na kinyemela.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.